Leo tunataka twende tujifunze kwa habari ya uvamizi wa kiroho. Andika kichwa cha somo la leo, uvamizi wa kiroho. Kama unapenda kuandika kwa Kiingereza, andika spiritual attack. Uvamizi wa kiroho ni hali fulani ya giza. Uvamizi wa kiroho ni hali fulani ya giza inayokuja na kumvamia mtu na kumgeuza kutoka kwenye mtazamo sahihi wa Mungu na kumpeleka kwenye mtazamo wa giza. Uvamizi wa kiroho ni hali fulani inayompata mtu kwa ghafla. Ni kitu kinakuja kinakuvaa kama vazi, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, ambacho kinageuza mtazamo wako moja kwa moja. Ule mtazamo ulio sahihi wa Mungu unatoka kwenye ule mtazamo, unavalishwa mtazamo wa giza. Unaanza kuviangalia vitu si kama Mungu angaliavyo. Unaanza kuviangalia vitu kwa mtazamo wa giza. Mtu wa namna hiyo usimlaumu, kwa sababu hali ya uvamizi wa kiroho inaweza kumpata mtu yeyote na kumshinda mtu dhaifu. Nini maana yake? Uvamizi wa kiroho unaweza ukaachiliwa kwa wote hapa, lakini ukamshinda mtu aliye dhaifu. Lakini probability, kwa wale wanaojifunza masuala ya probability, kwamba mtu yeyote hakuna namna inaweza ikamuogopa, si mchungaji, si kuhani, si nabii, si mwalimu, si muumini. Opportunity, fursa ya kipepo ya kupata uvamizi ipo kwa kila mtu, lakini ushindi huwa kwa wenye nguvu na kushindwa huwa ni kwa wale wadhaifu. Haleluya. Ushindi uko kwa kila mtu, lakini hali ya kushindwa iko kwa wale wadhaifu. Kwa hiyo ukuaji wako na maendeleo yako ya kiroho hukusaidia katika uvamizi wa giza. Nitolee mfano, mahali hapa 10% wanasoma neno na maombi. 90% hawasomi neno wala hawaombi. Uvamizi unapoachiliwa, unaachiliwa kwa watu wote 100%, lakini wale 10% wana nafasi ya kushinda uvamizi kwa ajili ya maendeleo yao ya kiroho. Maendeleo ya kiroho yanakupa nguvu ya kushinda uvamizi wa nguvu za giza. Uvamizi wa nguvu za giza hutoka katika angalizo kwa Waefeso. Uvamizi wa nguvu za giza hutoka katika uangalizi ama maangalizo kwa Waefeso aliyoyatoa Paulo katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Anawapa maelekezo Waefeso ya kwamba wawe wajiangalie kwa habari ya uvamizi wa kiroho. Waefeso anaambiwa wajiangalie, wawe makini kwa habari ya uvamizi wa nini kanisa? Wa kiroho. Anawapa nyenzo ambayo leo tunaenda na sisi kuitumia hiyo nyenzo. Haleluya. Waefeso sura ya 6, tuanze kusoma mstari wa 10. Kama umefika sema nimefika. Haya. 1, 2, 3, twende. Na hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anawajenga Waefeso Kwa ajili ya tahadhari ya uvamizi wa kiroho, spiritual attack. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anawajenga Waefeso wawe waangalifu kwa ajili ya uvamizi wa kiroho uliokuwa tayari kumpata mtu yeyote, lakini wanaoshinda ni wale walio hodari. Anasema basi nyinyi Waefeso, hatimaye sasa mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Halafu anawasisitizaje? Twende mstari unaofuatia. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila. Naomba niwaulize, hila ni nini kanisa? Ubaya. Mungu awabariki HVC, mna ufahamu mzuri wa neno. Hila ni ubaya usio. Kwa hiyo anawajenga Waefeso juu ya ubaya usio na sababu unaoweza kuletwa dakika yoyote na shetani. Haleluya. Anasema mpate kuzipinga hila za shetani. Ama tusemaje? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anasemaje? Vaeni silaha zote za nini? Za Mungu, ili mpate kushinda ubaya usio na sababu wa shetani, au mpate kushinda ubaya unaoweza kuletwa wakati wowote pasipo sababu yoyote na shetani. Ndio maana ya hila, ubaya unaoweza ukaja kwa sababu isiyokuwepo wakati wowote, na wala usijiulize kwa nini mimi. Tunaonaga wale wanaojiulizaga why me? Kwa nini mimi? Unamuuliza kwa nini mimi shetani? Unamuuliza shetani, ukimuuliza kwa nini mimi anakupa kibao kingine. Ukimwambia wewe shetani wewe mzuri, kofi. Ukimwambia wewe mbaya, kofi. Kwa sababu gani? Ndani yake kumejaa ubaya, hila, ubaya usio na sababu unaoweza kuletwa wakati wowote pasipo sababu. Paulo anawajenga Waefeso, anawapa maelekezo gani baada ya hapo? Anasemaje? Vaeni, mvae silaha zote za Mungu. Kanisa HVC tunatakiwa tuvae nini? Tunatakiwa tufanye nini HVC? Tuvae silaha zote ili tufanye nini? Tupate kuzishinda hila za shetani, ama tupate kushinda nini? Wa shetani. Ubaya usio na sababu, yani huna kosa, hujafanya lolote, hujamchokoza yoyote, hujaongea na yoyote, unashangaa tu kofi. Ni ubaya usio na sababu. Anaendeleaje kusema hapo? Kushindana kwetu sisi si juu ya damu, bali juu ya falme na mamlaka. Ehe. Yes, anaeleza mpango wa shetani ulivyojipanga kwa ajili ya kuleta uvamizi. Mwambie jirani yako, shetani amejipanga. Watu wanadhaniaga shetani anakujaga tu kama mtu mjinga mjinga asiyekuwa na mpango. Shetani amejipanga, amejipanga tena amejipanga kweli kweli. Haleluya. Andika kwenye daftari lako, sema shetani amejipanga. Andika kwenye daftari lako, andika shetani amejipanga, hivyo natakiwa nijipange zaidi. Shetani amejipanga, hivyo natakiwa kujipanga zaidi.
Kwa lugha nyingine, uvamizi huu umeandaliwa katika viwango vya falme na mamlaka, sio katika mwili. Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Hatushindani katika vita vya damu na nyama. Nini maana yake? Vita vya damu na nyama ni nini? Vita vya damu na nyama ni nini? Miayo njoo. Simama hapo hapo. Haya, rusha ngumi nifikie. Imenipiga. Imenipiga. Rusha tena. Imenipiga. Hata akijivuta vipi haiwezi kunipiga, kwa sababu anarusha kwa mwili. Kwa ili nipate inabidi nisogelee hapa ili anipige. Kwa hiyo nikiweza kwenda hatua moja nyuma hawezi kunipiga, kwa sababu tunapigana kwa nini? Kwa mwili. Sasa unaweza kuwa unawakimbia watu mabouncer, alafu nasema nimeshinda, lakini anasema hii vita siongelee ile ya damu na nyama ambayo ukikaa hatua mbili nyuma uharibifu haukupati. Anasema naongelea katika uweza wa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, ambapo falme na mamlaka ni nini? Ukikaa huku ukirusha uharibifu unamfuata mtu hata kama ni maili 200, anajishangaa tu ngumi. Lakini damu na nyama, nikisha faulu kumkimbia hatua moja hawezi kunipiga. Nikisha rudi hatua mbili hawezi kunipiga. Kwani nyinyi mnaonaga huduma tunavyofanya? Si muda mwingine unamnyoshea mkono mtu na anaanguka na hujamgusa. Kwani mtu anaweza akaanguka bila kuguswa, si mpaka asukumwe ndio aanguke? Lakini kwa sababu vita ile sio ya mwili, ni ya roho, ndio maana anaangushwa bila kuguswa. Sasa anatuambia na anaiongelea ile vita ambayo inaweza ikamwangusha mtu bila kuguswa. Haongelei vita ambayo mpaka umsogelee mtu umguse kwenye mwili. Anasema hii sio ya mwilini, ni ya rohoni. Asante. Kwa uvamizi unaoongelewa sio wa mwilini, ni wa rohoni, ambao hau. Hivi naomba nikuulize, mchawi akitaka kumvamia mtu, kijifungia milango hawezi kukuingilia huko kuna kuvamia. Hata kama umepiga kufuli, kufuli ni vita, ni ushindi wa mwilini. Mwizi hawezi kuingia. Lakini vitu vya rohoni havizuiliwi na kufuli unaloliweka wala na ukuta unaoweka, kwa sababu vitu vya rohoni hutambulika kwa roho, hupigana katika roho. Anakuambia hii spiritual attack ni kitu cha rohoni kinachokuja kinakuvamia hata kama umefunga milango na madirisha yote. Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Falme na mamlaka. Anapoongelea falme na mamlaka, tungesema tutulie hapo, ni penye uwanda mpana sana. Ndio unakutaga wale, unakuta nchi imegeuza sera zake, lakini zile sera haziendani na Mungu. Shetani ameamua kutumia falme na mamlaka, wafalme wa dunia hii. Lakini akiongelea falme na mamlaka, anaongelea pia zile falme katika ulimwengu wa roho, anaongelea mamlaka katika ulimwengu wa roho. Unapigwa, mtu anayekupiga yuko Shinyanga, wewe unapigwa hapa. Anayekupiga yuko Mbeya, unalogwa kutoka kwa mganga mchawi wa kienyeji aliyo Mbeya, unaanguka Dar es Salaam. Ama tunakuombea, tuko mchungaji yuko Dar es Salaam, mgonjwa anapona Ulaya, ambako mchungaji hakuwahi fika, lakini Bwana analituma neno. Kulituma neno, neno ni roho. Roho huwa inatumwa. Na ndio maana maandiko yanasema katika shida Bwana hulituma neno kutoa katika maangamizi. Anasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo linapotumwa neno, imetumwa roho. Kwa hiyo anapoongelea uvamizi wa kiroho, anaongelea kwa habari ya mambo ambayo hayazuiliki kwa mwili.
Anasema hicho kitu kinakuja kinakuvaa. Kikisha kuvaa hicho kitu kinaondoa mtazamo wako juu ya Mungu. Kinavaa, kinakuvalisha mtazamo wa giza. Unaanza kuangalia si kama Bwana angaliavyo, unaanza kuangalia kama giza linavyotaka likuendeshe. Anatufundisha kwa habari ya silaha. Nataka tusipitie silaha kidogo. Kwa sababu hiyo, na mkisha kuyatimiza yote kufanya nini? Nini maana ya neno kusimama katika sentence hiyo? Mwendelezo. Haleluya. Uhodari sio siku moja, ni uhodari unaohitaji baada ya kuvaa masilaha yote, ni lazima mtu mmoja afanye nini? Asimame, kwa maana apate nini? Mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani humshindi kwa siku moja. Shetani kila dakika, kila sekunde lazima ukae kwenye mwendelezo. Na ndio maana nasema hivi, ukivaa silaha hakikisha umesimama. Haleluya. Hakikisha umevaa nini? Ukimpiga leo shetani, anaposema mpinge shetani naye atakaa mbali. Humpingi siku moja afu naenda kumpinga tena mwaka ujao. Mapingano ya shetani ni ya kila siku. Haleluya. Kumpinga shetani ni kwa kila siku. Haleluya. Shetani anapingwa kila dakika, maana hachoki. Wala hachoki. Hila zake hazichoki. Lakini anaweza akachoshwa na upinzani tutakaomwekea. Haleluya. Mwambie jirani, shetani hachoki, ila anaweza akachoshwa na upinzani unaoendelea ndani yako. Yeye anakuta amepigwa leo kwa maombi, moto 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 moto. Ukilala, ukiamka unaamka tena na moto. Ukilala unaamka tena na moto. Unampinga, anachoshwa na vile unavyompinga. Shetani hachoki, ila anaweza akachoshwa na vile. Nimesema shetani hachoki, ila anaweza akachoshwa na vile unavyompinga. Ndio maana maandiko yanasema mpingeni naye atakaa mbali. Uvamizi ukija unakugeuza kwenye nini? Nimesema uvamizi ukija unageuza nini? Mtazamo. Safi sana, asante. Unakugeuza nini? Mtazamo juu ya Mungu. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Paulo amewaambia pia Wakorinto. Paulo amewaambia Wakorinto akasema hivi, kwa maana sisi vita vyetu si vya mwilini, bali vina uweza katika roho hata kuangusha ngome. Sasa nataka twende tukaangalie ni kitu gani kinachoruhusu uvamizi. Ni kitu gani kinachoruhusu uvamizi kwa wepesi? Paulo ametambulisha kitu kinachoruhusu uvamizi kwa wepesi. Ni kitu gani kinachoruhusu uvamizi kwa wepesi? Umeandika hiyo? Fungua Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Oh my God. Mungu ametupenda kwa sababu anatuambia habari ya mambo yajayo. Bwana akaniambia shetani ameandaa uvamizi kwa kanisa. Fundisha watu wangu wawe hodari, ili uvamizi ukija hawatajua hata kama ulikuja, kwa sababu wataushinda. Mungu ajabu sana, anatufundisha cha kuongea. Haleluya. Mtu mmoja jana kulikuwa kuna kazi moja naifanya hadi usiku sana. Nilipofika kule nimemaliza ile kazi, Toka kama saa 3 hivi nimechoka. Mchungaji mmoja mkubwa sana hapa Tanzania akaniuliza, kesho unahubiri wewe? Nikamwambia ndio. Akaambia hivi, kwa kazi yote kubwa uliyoifanya siku ya leo, unaweza ukaenda kuhubiri kesho, utajiandaa saa ngapi? Nikamwambia bahati nzuri. Nikamwambia mchungaji, bahati nzuri mimi huwa sijiandai kama nyinyi wenzangu mnavyojiandaa nini cha kuwalisha watu wenu. Mimi huwa nakaa nategesha sikio muda wote kusikia Mungu anataka niseme nini na watu wake. Nikijiandaa mimi mwenyewe nitawafundisha ninavyotaka nyinyi msikie, lakini nikitegesha sikio nitawaambia kile Bwana anachotaka nyinyi msikie. Nikamwambia hivi, kuanzia ninavyoondoka saa hizi ninamsikiliza Mungu anataka kuniambia, kuambia watu wake nini. Akacheka sana, akafurahi kwa sababu alielewa anachoongea. Wakati naondoka sijafika hata mbali, Mungu akanionyesha kitu. Hapo hapo hata sijafika nyumbani, Mungu akanionyesha. Katika maono nikamwambia Mungu, ni nini hiki? Ananiambia ni hali ya hatari. Nikasema nifanyeje? Akasema sio hatari kwako, hatari kwa kanisa. Ni nini? Akaniambia kutoka kuna uvamizi mkubwa sana shetani ameuandaa. Mtu anaamka ghafla, papa anasikia kichwa kinamuuma, kichwa kinamuuma, kichwa kinamuuma, tumbo linamuuma, analisha ametundikiwa drip, oxygen hivi, vurugu za namna hiyo. Mara anaamka anakuta biashara yake imeenda pa, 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 pa. Uvamizi. Unapoongelea kwa habari ya uvamizi ni kitu ambacho hakiji ukiwa umejiandaa wewe. Kinakuja kama mwizi anavyokuja. Ushaonaga mwizi anakuja, huwa anakupa taarifa kwamba anakuja, na akija anakuwa ameshajipanga. Yaani wezi wakija, mwingine amejipanga kufungua mlango. Anayefungua mlango sio anayeingia kuiba. Anayemfungulia mlango kuna mwingine anapita pa. Si tumeshaona kama CCTV kamera yale yanaonyeshaga wezi walioiba sehemu. Unaonaga wanavyojipanga. Kwa sababu huwa wanajipa muda kwamba hili tukio linabidi likamilike ndani ya dakika 5 ama ndani ya dakika 3 tu tumeshavamia benki, tumeiba, tumeondoka. Ndio hichi tunachojifunza leo. Uvamizi sio kitu kinachokuja ukiwa umejiandaa. Bwana akasema na mimi, akaniambia kutakuwa kuna uvamizi katika roho. Watu watakuwa wakivamiwa, halafu matukio yatakuwa yanaonekana katika mwili. Nini maana yake? Mtu anaondoka hapa, alitaka kuja, njiani imebidi tupitilize, gari liende hospitali. Alitaka kuja lakini ameanguka mbele. Alitaka yani uvamizi wa namna hiyo. Nikamwambia okay, nifanyaje? Akaambia sikia, mimi Bwana nasema. Nikamwambia naam, nipo tayari kusikia. Unajua hamna kazi rahisi kama mkawa bosi anakuambia cha kufanya. Na hamna kazi ngumu kama bosi akakwambia wewe nenda kafanye, halafu utajua makosa atakuwa mengi sana. Hamna mtu anayehubiri kwa starehe kama mimi, kwa sababu ninachohubiri ninajua ndicho Bwana anachotaka watu wake wasikie. Ni kwa ajili ya watu wake kusikia. Kwa using'ang'ane. Nafanya kazi hii kwa starehe kubwa sana. Nyie muelewi tu. Najiuliza kwa nini wengine wanapata shida sana. Nakaa na wachungaji wenzangu, mbona wanapata shida sana? Anakuambia mimi, namwambia toka Ijumaa nimezima simu naandaa somo la Jumapili. Ukiona anachokiandaa na kiandaa, akiandaa, akija kufundisha sasa ni theolojia tupu. Lakini theolojia ni ukweli, inaweza kawa nzuri, lakini kuna watu, kuna hatari inatakiwa itokee kesho, haisaidiwi na theolojia. Ningekuwa naongea haya mambo sina theolojia, ungesema unahubiri hivyo kwa sababu huna, lakini ninayo tena degree ya kutosha tu. Lakini kuna watu wanahitaji. Bwana nifanye nini? Akaambia hawa watu niko tayari kuwajenga, niko tayari kuwapamba. Hii vita haitaonekana kwao, lakini wafundishe ya kwamba kuna uvamizi. Bwana anatupenda. Kiwango cha juu cha Bwana kukupenda ni kukuambia mambo yajayo.
Ndio maana akamwambia Ibrahim, akamwambia Ibrahim, njoo weka sadaka, nataka niseme na wewe kwa habari ya mambo yajayo. Akasema hivi, mahali hapa ninakuweka pawe pa kwako, watu wako watakuja hapa, lakini baada ya kupita miaka 400 sehemu ya utumwa. Anamwambia miaka 400. Akasema Ibrahim akafa akalala, akamaliza mwendo, lakini aliambiwa kwa habari ya kizazi kijacho. Kiwango cha juu cha Mungu kumpenda mtu ni kumwambia habari zake zijazo. Bwana akasema ya kwamba uvamizi wa kiroho adui ameuandaa mkubwa kwa kanisa, lakini kanisa litakuwa salama. Akanihakikishia kanisa litakuwa salama na wewe uko salama. Lakini usalama huo ni kusikia habari sahihi. Na ndio maana nikasema uvamizi, wakati natoa maelekezo, uko juu ya kila mtu, lakini unamshinda mtu aliye dhaifu. Kwa ninachokihubiri hapa, hata hivi unavyosikia, kuna ujasiri unaumbika ndani yako. Shetani akija na hawezi kukuvamia tena. Uko salama kwa jina la Yesu. Bwana akasema na mimi akaambia, waambie kwamba uvamizi huu unafanana na angalizo la Waefeso aliyowapa Paulo. Waefeso 6 kuanzia 10 na kuendelea. Lakini hii ya sasa ndio dawa. Hii ya sasa naenda kuongea ndio dawa ya namna gani utaushinda uvamizi wa nguvu za giza. Kwani huo uvamizi unakuja kujaje? Waefeso waliambiwa, lakini pia Bwana alimtumia mtumishi wake kusema na Wakorinto, akawaambia hivi, sura ile ya 10 mstari wa 3 katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Umefungua sura ya 10 mstari wa ngapi? Wa 3. Amen. Soma hapo, anasemaje? Ehe. Hatufanyi vita kwa jinsi. Ehe. Ehe. Anatuhakikishia kwamba vita vyetu sisi si vya, bali vina nini? Vina uwezo katika Mungu. Wapendwa, hatuna udhaifu, tuna uwezo katika Mungu. Haleluya. Lakini ametuambia tuangushe nini? Endelea. Ehe, turudie 1 2 3. Ehe. Tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu, ehe, na tukiteka nyara kila fikra ipate, basi wewe ni mshindi tayari. Hii taarifa kuisikia, wewe ni mshindi tayari. Nisikie mimi nabii nakuambia kama Bwana aishivyo, wewe ni mshindi. Umeisikia hii habari leo. Haijalishi umeisikia mara ngapi, haijalishi umeisoma mara ngapi, lakini kila ujumbe una wakati ulioamriwa. Kwa wakati huu, kwa wewe kusikia habari hii, ni wakati ulioamriwa ambao ni wa majira sahihi kutoa. Haleluya. Haleluya. Leo hii umesoma huo mstari mwaka jana, ukasoma mwaka huu, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sikiliza, kila mstari katika Biblia kuna wakati wake ulioamriwa. Ukiusoma kwenye wakati ulioamriwa ni uponyaji. Na ndio maana Bwana hulituma neno. Haimaanishi hujawahi soma hilo neno, hulituma neno. Unaweza ukaja pale ofisini nikakupa neno likakutoa kwenye shida yako yote. Haimaanishi lile neno ni geni kwako. Lakini liliachiliwa kwa wakati ulioamriwa. Haleluya. Ndio maana unapokuja, tunapokaa hivi na kujadili mambo yako, tunaliita neno la wakati huo. Haimaanishi hujawahi lisoma. Likiachiliwa siku hiyo, siku hiyo linategua mtego. Unauliza hili neno bado nilishalisomaga juzi, Mbona leo lina nguvu? Ni uko wakati ulio. Unaweza ukawa na spana kwa wale mafundi, unaweza ukawa na spana umeziweka nyingi hapo, zinazagaa. Kuna nyakati unatafuta spana namba 13, hauhitaji namba 14, unahitaji namba 13. Kama una namba 14, 15 haifai kwa wakati huo. Haimaanishi zile uzitupe. Kuna nyakati inahitajika namba 16 kwa majira na wakati ulioamriwa. Na ndio maana mafundi wana spana za kila size. Kwa maana gani? Hazitumiki zote wakati huo, nyingine inaweza ikakaa hata miaka miwili isitumike. Halafu hiyo ambayo imekaa miaka miwili haijatumika, siku porini ikahitajika ile. Haimaanishi kwa kuwa haijatumika miaka miwili usitembee nayo wakati wa safari, kwa sababu unaweza ukafika porini unahitaji namba 18. Come on, kuna mtu mmoja anapona. Ni kwa wakati ulioamriwa, kwa sababu adui ametegesha vita, spiritual attacks zikupate. Bwana akawa anasema na mimi, kuna mmoja amekaa kwenye gari, ghafla tumbo linachafuka, anaanza kwenda chooni, anakaa hadi anajishikiza kwenye ukuta namna hii, anahangaika, anapitia mateso, anaharisha, anatema mate, anasikia kichefuchefu, anajiuliza imekuwaje, mbona nyumbani nimeondoka nikiwa mzima? Ni spiritual attack imekuvamia ghafla, pa nikaona katika roho. Bwana akanionyesha, nikamuona mtu. Sasa nikamwona, akaambia unaona unaona kama spiritual attack nini? Akaambia ona, ghafla alikuwa yuko vizuri, tumbo limechafuka, anaanza kuharisha, anajishikiza kwenye kuta namna hii, anajishikiza hivi, anaumia, anaumia, muda mwingine anataka kuanza kama kutapika. Nikamuuliza nini? Akasema spiritual attack. Fundisha. Fundisha. Kaambia asante Bwana, naenda kufundisha. Haleluya. Akaniambia akasema, sikia, waelekeze, wape spana. Kuna spana moja ina jina baya lakini ni spana nzuri sana. Siku hizi sizioni hizo. Kuna spana moja inaitwaga spana malaya. Wangapi wanaijua? Mnaijua spana malaya? Wale wazee wa baiskeli, ukishanunua spana malaya huhitaji kuwa na spana nyingine. Ni spana moja imekaa hivi, ina vitundu tundu vingi vya kila size. Mnaijua hiyo spana? Wazee wa baiskeli zamani tupo? Mnaijua spana malaya? Siku hizi zipo? Zipo Spana malaya. Ukitaka kufungulia hapa spana malaya ina sehemu kitumbukiza inafungua. Ukitaka kufungua hapa kuna katu unaingiza inafungua. Ukitaka, yani yenyewe ni malaya, mahali popote inafanya kazi na inakusaidia. Ukiwa nayo ukiweka mfukoni hiyo baiskeli hulali nayo polini. Kwa sababu gani? Kuna ujumbe Bwana anauleta. Unasimama unaenda kukava kila aina ya uvamizi unaokuja ndani yako. Uje uvamizi huu, ujumbe unakuta unasimama. Uje uvamizi huu, ujumbe umesimama. Aliyevamiwa kwa kichwa, aliyevamiwa kwa tumbo, aliyevamiwa kwa uchumi, ujumbe ule ule unamngoa. Haleluya. Nataka nikwambie leo, ujumbe huu anasema hivi. Anasema tukiangusha ngome, lakini hizo ngome anasema mawazo. Haleluya. Mawazo. Nikwambie kitu. Ushaisikia mtu amejinyonga? Ushasikia? Hakuna mtu aliyewahi kujinyonga kabla kupata uvamizi uliopita kwenye mawazo. Halafu ule uvamizi uliopita kwa mawazo ukaenda kuharibu kitu kinaitwa fikra. Mawazo ni nini? Yamkini mimi nachukiwa. Yamkini mimi nachukiwa. Yamkini, yamkini, yamkini. Watu wa hii nyumba wananichukia. Fikra ishageuzwa. Ikigeuzwa hiyo fikra, bora nifanyeje? Bora nijiue, bora nijiue, bora nijiue, bora nijiue. Bora nijiue, nijiue. Kwa nini? Kwa kamba, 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 kamba.
Ndio unamkuta mwanaume mzima kafunga pale, ameacha watoto, ameacha mke, ameacha mali, lakini amefanya nini? Amejiua. Unauliza ilianza vipi? Yalianza mawazo. Wewe una uhakika kwenye mawazo yake kuna uharibifu ulipita. Nataka Bwana akutoe kwenye mawazo mabaya kwa jina la Yesu. Kwenye mawazo yako shetani anaweza pita, analipitisha neno moja tu, pa linaanza kuwazisha. Mume wangu mimi ana mke mwingine. Inaanzaga hivyo taratibu, na mawazo yanaanzaga kama utani. Hakuna kweli, yanaendelea kuambia kweli. Kweli ndio. Yanaongea kama bwanadamu. Mawazo huwa yana mtu anamjibisha, wewe hujijuagi tu. Kwani mawazo yako huwa hayajibishi? Yanakujibisha kweli. Ona, ona wewe, ona tu leo. Ona atarudi saa ngapi leo? Hata umwambie niko hospitali nimetundikiwa drip, anakuambia uhuni tu huo. Kwa sababu gani? Tayari mawazo yalishakusemesha kwamba ananidanganya. Yanaenda hivi. Mawazo yanaenda hivi. Yale mawazo yakianza hivyo, uvamizi umekuja. Unaanza kugeuza fikra. Halafu ukigeuza fikra, unageuza wazo la Mungu lililo ndani yako, linageuzwa na mawazo mabaya yanayoendelea ndani yako ambayo hayajambeba Mungu. Yale mawazo yanaanza kupindua fikra ya Mungu ndani yako. Ni kama mtu mmoja anaweza akakamatwa tu, ujue. Shetani huwa analeta mawazo, akileta mawazo, nimewaambia hapa kabla wapendwa, shetani amejipanga. Si nimewaambia hadi muandike kwenye daftari zenu. Shetani amefanya nini? Shetani aje kijingajinga. Watu wanadhaniaga shetani anakuja kimzaamzaa kama mtoto mdogo asiyejua anafanya nini. Shetani akija kwako anakuja akiwa amejipanga. Yaani anampanga daktari, anapanga vipimo, anapanga watu, anapanga dalili za kila kitu. Anaweka tu mawazo. Hivi mimi mbona kama na ukimwi? Kweli. Kweli. Mbona sijawahi zini? Wewe ukimwi una njia nyingi. Kweli. Baadaye unaanza kukaa, hivi kweli naojaona ukimwi mimi. Kweli bwana. Alafu anakaa hivi, shetani amejipanga. Anaanza kukuletea na dalili za watu wenye ukimwi. Dalili moja inaanza kuonekana. Pa, unajiangalia kwenye kioo unasema, mbona kama nina dalili za ukimwi? Alafu anaanza kusema kweli na ukimwi. Mimi jamani na ukimwi. Naona na dalili hizo hapo. Ghafla anaweka anapitisha na kahoma, kanapita hapo. Unapimwa malaria. Unashangaa na daktari anasema hivi, tupime hiki, tupime hiki, tusipokuta vyote inabidi tupime vipimo vingine vikubwa. Unaanza, oh Mungu wangu. Kilo zinaanza kupungua. Zinaanza, ulikuwa na kilo 40 zinaanza kurudi. Unawaza usiku, unawaza, unaanza kusema Mungu wangu. Tayari uvamizi huo, kwa sababu haujafundishwa namna ya kushinda huo uvamizi. Uvamizi kila siku unaendelea kuzaa, kuongezeka, kuongezeka. Unajikuta baadaye shetani analeta hadi dalili zote unazozijua ziko ndani yako. Ukiangalia ni mawazo yalianza tu. Kashaandaa na watu wa kukushangaa. Hey, basi siku hizi uko hivyo. Hey, umeshangaa nini? Hamna basi tu, lakini hey, jamani. Hey, nimeshangaa kweli kweli. Alafu anaondoka. Unasema huyu ni nani? Kumbe kuna watu wameandaliwa kukuvuruga. Alafu ukisema wacha nende nikaseme kwa mchungaji, shetani anakuambia usiende kusema. Ili aendelee kukutesa. Unaendelea. Jamani, mimi sijui nifanyaje. Sijui nianze tu kumeza vidonge juu kwa juu. Sijui nifanyaje. Shetani ameanza kukutesa. Inaweza kukutesa hiyo hali, huo uvamizi hata miaka 3. Kuna wengine wameteswa na hizo hali hadi miaka 10. Anateswa tu. Baadaye anakuja kusema, bana, ngoja nimwambie mchungaji.
Kitendo cha wewe kuonana na mchungaji, mchungaji ile unaonana naye hivi pa, anaanza kukuambia, anaongea naye anakuambia hauna hiyo kitu. Tayari kuna vitu vinaanza kupanguliwa. Hamna hiyo, hamna hiyo, hamna hiyo. Nenda kapime. Unapima, unajiuliza, hivi mimi nilikuwa najitesa kwa namna gani? Sababu mpaka daktari anakuambia huna ukimwi. Na daktari unasema ukweli, huna. Kweli huna. Hey, jamani, asante Yesu, asante, asante Yesu, ushapigwa mara mia ngapi? Wengine anaenda hadi hospitali 2 3 zote anakuambia. Na kuna wengine huwa wanaenda mbali zaidi, shetani anaenda hadi kwa madaktari, anaenda hadi kwenye vipimo. Anapimwa tena anaambiwa unao. Mambo ya rohoni ni magumu sana. Unielewe leo. Ninapokuambia tunawaandaa washindi, tunamaanisha kweli kweli. Sababu vita ni nyingi, lakini washindi tupo. Haleluya, washindi tupo. Na mwingine anamuongelesha kabisa, utakufa wewe, utakufa, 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 utakufa. Hilo wazo la kufa likishaanza huwa linaanzaga tu, wewe utakufa wewe. Mimi sifi, utakufa. Hamna, utakufa. Shetani anakuambia utakufa. Utakufa. Alafu anaanza kukuletea yale manguli ya kiroho yaliyokufa mwanzo. Unaona hata huyu alikufa. Unaona alikufa, alikufa. Mawazo. Shetani wamewapanga watu. Mawazo ni ngome. Juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, akawa ananipa story moja. Akawa anasema kuna mtu mmoja alikuwa na ile bima. Akawa anasema hii bima mimi sijaitumia. Mnajua maana ya bima ya afya? Mnaijua eh? Akasema hii bima mimi sijaitumia siku nyingi. Alafu nalipa kila siku bima, nakatwa mshahara kila siku. Wacha niende nikapime tu, japo hata nifanywe check up. Na alikuwa viko vizuri kabisa namna hii. Sasa hii bima haiwezekani, kila siku nalipia, naenda hospitali nacheka kabisa hivi. Hii bima haiwezekani, kila siku mimi nalipia, wananikata, bora nije nifanye hata check up. Akaenda kufanya check up. Ila ameenda kufanya check up akasema una vimelea vya kansa. Akasema ndio una vimelea vya kansa. Ha, Mungu wangu. Akasema yani leo leo inabidi tuanze mionzi leo leo, la sivyo tusipoanza leo ni shida. Akasema Mungu wangu, sasa tufanyaje? Akasema tuanze. Akasema basi ngoja nianze kesho, njoo uanze. Rafiki yangu anasimulia, ananiambia baada ya kufanyia yani wiki hiyo amefanyia mionzi, amekaa wiki ya pili, wiki ya tatu, yani akafa. Na alikuwa mzima kabisa. Kiherehere. Kuna viherehere vingine mwe mnaviacha. Tumeweka mlima wa maombi kule, leo ndio kimbilio lako, njoo kule. HVC hamji. Wanakuja watu kutoka mikoa mingine, wachungaji walikuwepo pale, watu wanamiminika kwenda pale, HVC hampo. Viherehere. Taarifa ikija kwako ikakutana na hakuna ushindi ndani yako, taarifa inageuza fikra iliyokuwa mwanzo inamwangalia Kristo, inageuka inaanza kuangalia vipimo. Sijasema vipimo ni vibaya. Sijasema ukiumwa usiende hospitali. We kama ni wa hospitali unaenda hospitali, kama ni wa maombi nenda kwenye maombi, kama ni wa nini fanya vyovyote tunavyo. Imani ni katika imani haiwezi kawa sawa. Haleluya. Lakini fikra, taarifa inasimama kama ngome. Watu wengi wanaishia kwenye mateso ya mawazo. Anauwaza mpendwa namna hii, kama ndani yako hakuna Mungu, kilo lazima zipungue. Unawaza Mungu wangu. Uvamizi, spiritual attack inaanzia kwenye mawazo na fikra, na inageuza fikra isimtii Kristo. Yaani fikra isilitii neno. Unaanza kuwaza, unaanza hadi kwa waganga wa jadi. Kuna watu wanaiamini Google kuliko neno. Mnaijua Google? Mnaijua Google? Mnaijua Google? Bizena, unajua Google? Atakufundisha baadaye. Google ni mitandao ambao ukiingiza inakupa taarifa zote. Umeelewa Bizena? Ni mtandao. Yaani ukiulizwa kwa nini pua inauma, ukiuliza inakuambia kwa nini inauma. Na inakueleza wenzako walioumwa wiki iliyopita wakafa. Si ndio inavyosemaga? Au ushaenda kusearch ugonjwa kwenye Google? Google inakosa majibu. Labda umekosa kuandika. Umekosea kuandika na itakufundisha na bado itakwambia au unataka kusema hivi. Ukiandika paa inasema au unataka kusema pua. Yaani inang'ang'aniza ikupe taarifa. Na kwa bahati mbaya taarifa zote za mle huwa sio za kujenga, sio za kuhuisha, ni za kuua. Na ndio maana ukiumwa usikimbilie Google, kimbilia mlima wa maombi, kautafuta uso wa Bwana. Nenda kautafuta uso wa Bwana. Haleluya. Kuna kitu cha kishujaa amefanya katibu wangu jana hapa, sijui atakuja kukiongelea mwenyewe. Mwache akiongelee mwenyewe. Lakini amefanya kitu cha kishujaa kweli kweli. Amefanya kwa cha kishujaa. Au nikusaidia kidogo kuongea? Mako unakuja kuongea kipadri padri. Mtoto wake Praise alipata attack. Tunaita ni attack. Pap, ghafla akaanza kuumwa, akaanza kukosa hewa, akaanza ndani ya dakika chache tu ametoka kukaa hapo anaangalia mpira, ghafla mtoto ameingia ndani ya attack ikapita hapo. Hospitali moja kwa moja. Kufika pale akatundikiwa oxygen, hewa, anashindwa kupumua, tayari ameshafungishwa oxygen. Unajua vitu vile uvione tu kwenye TV, sawa sawa, vikikukuta sio vyepesi. Mtoto aliyekuwa anacheka muda huu ghafla tayari ndani ya dakika kadhaa yuko kwenye oxygen, hewa haipiti. Wanasema hewa haipiti, mapafu hayapokei hewa ipasavyo. Akanipigia simu, nikaomba naye. Asubuhi yake nikapita kumwangalia pale hospitali. Tukawa tunaongea, tukaongea kama saa zima hivi na kidogo, tunapiga tu stories za kawaida. Na nikawa namwambia, unajua hivi tunavyoongea ni kama Paulo alivyokuwa akitaka kwenda kwa Warumi washirikishane karama za rohoni. Nikamwambia hivi ninavyoongea, unajua kuna vitu fulani unavipokea vya kiroho. Akaambia kweli navipokea, na alivifanyia kazi muda huo. Maki nikawa naambia huyu ni attack, huyu amepona. Nikamwambia huyu ni attack hii, huyu amepona. Kafika tukamwekea mikono pale, yeye bwana mkubwa amelala tu hivi. Baada ya kuweka mikono, mara anaanza kurukaruka kitandani, pu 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 pu. Licha ya kwamba anarukaruka kitandani, mara amechukua simu ameanza magame, piu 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 piu, magame. Angalia mtoto anacheza namna hii, wenyewe wanakuja madaktari wanasema huyu labda kameza shilingi. Mtoto anachezea game, anaruka ruka, wenyewe wanaanza kusema huyu labda akafanya nini? Kameza shilingi. Au kama hajameza shilingi kutakuwa kuna kitu kakimeza. Au amemeza pulizo, puto lile puf, akasema litakuwa limeingia huko ndani. Sasa mimi angalia, nikaa namwambia Ima, naambia sikia, mimi nimekupa knowledge hii, madaktari wamekupa knowledge hii. Na wanaongea, mimi niko hapo hapo nimesimama pembeni.
Sasa wakasema twende tukampige x-ray tuone kama kuna shilingi ndani. Nikamwambia hii mawacho, wakapiga, wakaenda wakapiga. Walipopiga x-ray wakaleta jibu. Sasa walipoleta jibu wakasema kuna infection iko kwenye koo imezuia hewa isiingie kwenye mapafu. Lakini yeye akanasema huyu mimi mtoto nilikuwa naye jana, hali ya jana na ya saizi ni tofauti, saizi anarukaruka. Hizi taarifa ni ngumu, kwa nini tuendelee kuzisikiliza taarifa ngumu? Akaambia sikiliza, mimi nataka niondoke na mtoto. Mtoto wangu amepona. Nyinyi mnasema kwamba siku kuna kitu gani kimeziba, mtoto wangu amepona. Ima akawageukia madaktari hapa, sasa mtoto wangu amepona, mimi mniachie mtoto wangu niondoke naye nyumbani, ni hapa. Akizidiwa si nitamleta. Hapana, inabidi tukae naye siku 5 tunamwangalia. Akaambia siku 5 zote za nini? Mtoto analukaluka na anachezea kompyuta nani? Nataka niondoke naye. Kipindi hicho mimi nikawa nimeondoka nimeenda mlima. Kwa naendelea kuwasiliana naye. Akasema andika barua. Hospitali anasema andika barua kwamba wewe ndio umeruhusu uondoke naye. Sisi tumekwambia tumwangalie siku 5, wewe unang'ang'ania. Akasema nitaandika. Akaandika barua kwa hiari yangu mwenyewe nikiwa na akili zangu timamu, sijashawishiwa na mjumbe wa nyumba kumi wala na nani, ni mimi mwenyewe nimekubali kuondoka na mtoto wangu, litakalotokea ni ya kwangu. Mtoto nimemzaa mwenyewe na naondoka naye mwenyewe. Baada ya hapo akagonga na muhuri pale, akaondoka na mtoto wake. Akanipigia simu akasema kuliko nibaki hapa na mtoto, akasema bora nije nikae na mtoto mlima. Angalia, fikra imeshageuzwa. Sio kama nielewa. Fikra imeshageuzwa, inamtii nani? Inamtii Kristo, imekataa mazingira yanayoendelea pale. Kwa lugha nyingine, angekubali mpaka leo saizi kama ni siku ya 5 na jana, leo angekuwa bado hajaja kanisani, yupo kule. Anamlinda mcheza magemu kwenye kompyuta, kwenye simu. Akaondoka akarudi, nikamuuliza anaendelea? Akasema mtoto anaendelea vizuri kabisa. Vipi, anaendeleaje sasa? Na amekuja naye kanisa. Nini maana yake? Kuna taarifa, atakuja kuongea vizuri mwenyewe baadaye. Mimi nimeongea tu kwa sehemu. Kuna taarifa ambazo zinaenda kuishinda spiritual attack. Lazima uwe na taarifa. Nini kingetokea? Wangesema hicho kitu tunakipima, bora ili tukirahisishe tumfanyie operation. Kwani mambo ya operation yanaanzaga vipi? Si rahisi tu. Yule pale mwenye mtoto yule pale nani? Ndebile Rebeka. Simeingia hadi kule anako hadi leba. Nimeingia mimi hadi leba kwa yule pale. Kwa Ndebile. Kwa ajili ya attack. Attack ni ndefu inaendelea pale. Mara inampiga mtoto, mara inapiga mama. Ni vurugu. Kuna taarifa ukizikaa, ukizisikia. Sikia nikwambie, mwambie jirani, ukitaka kuishinda vita ya rohoni lazima uwe na taarifa nyingi za ufalme zilizojenga fikra inayomtii Kristo. Mwambie ndio maana Yoshua alihakikishiwa kutembea na Mungu kwa masharti ya kulinda fikra na maelekezo ya kutafakari kitabu cha Torati. Kuna mtu mmoja anaelewa? Wangapi nataka washindi, utakuwa washindi mahali hapa? Yapo masharti. Hauna ushindi utakaoweza kutokea kwenye maisha yako kama fikra zako zimeshapigwa.
Halo. Vita kila siku zipo. Lakini fikra zikipigwa, haleluya, fikra zikipigwa umepigwa. Mwambie jirani yako, fikra ikipigwa na wewe umepigwa. Sema shalom mshindi. Muulize kwa nini wewe ni mshindi? Ushindi wako uko kwenye fikra. Fikra ikipigwa wewe sio mshindi tena. Woo! Haleluya. Jamani, Roho Bwana anatuhudumia. Roho Bwana anatuhudumia. Tunahudumiwa na Baba. Ushindi wetu uko kwenye nini? Ushindi wetu uko kwenye nini? Fikra ndio injini. Ikipigwa hiyo, huwezi tena kuwa mshindi. Huwezi ukajiita mshindi kama fikra yako imepigwa. Amen. Na ndio maana mimi kwenye maisha yangu ya kitumishi, mtu ambaye huwa sihangaiki naye ni mtu ambaye fikra yake imepigwa kinyume na mimi. Kama fikra imepigwa kinyume na mimi, wala huwa sihangaikaki. Huwa dawa yangu naambiaga, naomba uende kanisa jingine ili upone. Kwa sababu kama fikra imepigwa kinyume na mimi, hata nitakachokuambia hakiwezi kuzama ndani ya moyo wako. Nikikwambia hiki, wewe unakitafakari hiki. Nikikwambia hiki, wewe unakitafakari hiki. Lakini kama ndani yako haujapigwa, na ndio maana shetani akija, nikwambie siri moja, huwa kwanza anakupiga shetani fikra. Ngome ya pili akipiga kwenye fikra, anakuondoa kwenye mahali ambapo fikra zako zinajengwa. Come on. Hey, kuna mtu mmoja anataka kunielewa eh? Akipiga fikra, cha pili anakupiga ama kukufarakanisha na mahali ambapo fikra zako huwa zinajengwa kila siku. Kuna nani amenielewa? Shetani cha kwanza anapiga nini? Fikra. Halafu akipiga fikra, cha pili anafanya nini? Anakufarakanisha na mahali ambapo, na atakufarakanisha vipi? Cha kwanza anaanza kupiga usisome neno, kwa sababu ndio mahali pa kwanza ambapo fikra zako zinafanya nini? Cha pili anakupiga usiende kanisani, mahali ambapo fikra zako zinafanya nini? Atakushawishi uhamie mahali ambapo misingi yao sio kujenga fikra. Haleluya. Anakuhamisha mahali ambapo misingi yao sio kujenga fikra. Anakupeleka kwenye matamasha. Matamasha ni nini? Ibada iliyojaa sherehe nyingi. Sasa tunawaita waimbaji kutoka Yombo Vituka. Haya, asante. MC, tuwekee wimbo namba 3. Tuwekee wimbo namba 3. Ah, sio huo, namba 2. Tan, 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 tan. Anaganda namna hii. Ukitoka hapa maliza, asante asante mchungaji. Sasa sio mchungaji, ni MC. Mchungaji amegeuka kuwa ni nani? Ni MC. Sasa tunawashukuru wenzetu wa Yombo Vituka, tuwalete sasa waimbaji kutoka Tabata. Tabata tena nakuja MC namba 1. Barababababa pa, wanakuja wale ambao mimi nawachukia, wanafanya hivi kama nataka kuanguka hivi. Wakitoka hao tena, sasa tumlete mwimbaji binafsi. Sasa huko ukipelekwa, shetani ndo anaona safi, kwa sababu mahali pale muda mwingi unaliwa na mambo ambayo hayaimarishi fikra. Haleluya. Hayaimarishi nini? Fikra. Kwa hiyo mara nyingi wa namna hiyo mnaimba, mkitoka mkirudi nyumbani mnaendelea kukabwa, kwa sababu ndani yenu ushindi haupo. Halo.
Mwambie jirani yako Shalom mshindi. Mweleze sababu ya kumuita Shalom mshindi. Umemwambiaje? Kwa nini ni mshindi? Kwa sababu yapate kumtii. Asanteni sana. Kwa sababu umeweza kudhibiti fikra na mawazo yapate kumtii Kristo. Yaani jumla ya mawazo yake kuna Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kuna mwingine jumla ya mawazo yake hakuna. Kama nimekuhubiria fikra zako hazijageuka, ujue hiyo ibada imefeli. Umenielewa? Kama nimekuhubiria afu nimeshindwa kugeuza fikra zako, ujue hiyo ibada imefanya nini? Ila ushindi wa ibada ni kama nitaweza kubadilisha fikra yako ipate kumtii, hiyo ibada imefanya nini? Imefanikiwa. Na ndio maana akasema hivi, mfanywe upya kwa kugeuzwa nia yenu. Nia yenu ni inatokana na namna ambavyo mnawaza. Unachokiwaza wewe ni nani? Wangapi tu washindi mahali hapa? Umejua vigezo vya kuwa mshindi? Kama fikra zako zinamtii nani? Kristo. Kama jumla ya mawazo yako yupo nani? Yupo Mungu. Na ndio maana kuna mmoja amekaa hivi, nguvu za Mungu zipo. Mwingine amekaa hivi, mapepo yamemzunguka. Kwa sababu gani? Alivyokaa hivi, fikra zake anawaza nini? Kama umekaa hivi unawaza kufa kufa, mapepo yanaendelea kusema kweli kabisa kufa kufa. Yanaendelea kufa kufa, yanaendelea kunena kufa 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 kufa. Na anasema kweli nitakufa mimi. Kufa kufa kufa, yanaendelea kuchochea kufa kufa, yanaendelea kupigia kelele, jamani mimi nakufa mwaka huu. Kufa, yanaendelea kupiga kelele, mimi nakufa, mimi nakufa, mimi nakufa. Chochote kinachoendelea ndani yako, ile roho nyuma yake inapuliza kiendelee. Oh, HVC tumepona. Na ndio maana kutoka kwenye umaskini lazima fikra zigeuzwe. Umaskini sio hela, umaskini ni fikra. Kama kuna mtu ananielewa? Ili uwe tajiri ni lazima fikra zigeuke. Tajiri anawazaje? Hapa piga ofa wote wanywe soda. Piga ofa hapa wanywe. Huyo ni wazo la nani hilo? Piga wote hapa, kwani soda shilingi ngapi hapa? Sikreti tatu tu. Piga wote hapa wanywe soda. Haleluya. Piga wote hapa wanywe soda. Wazo la nani? La tajiri. Wazo la maskini. Wazo la maskini. Mungu mguse Johnson atupige soda hapa. Umeelewa? Umeelewa? Kwa utajiri sio hela, utajiri ni nini? Fikra. Na ndio maana hela zinafuata fikra. Ukishageuza mawazo yakawa yanawaza kama tajiri, fedha zinafanya nini? Oh, come on. Kuna mtu ananielewa? Utajiri, kabla hujaanza kukemea laana za vifungo vya ukoo, geuza kwanza nini? Fikra. Fikra za tajiri zinasemaje? Piga soda wote hapa. Ni fikra za nani? Hata kama hana mia. Utajiri sio hela. Utajiri ni mawazo, ni fikra. Alafu ukishakuwa na mawazo ya kifedha, ya kitajiri, fedha huwa zinafuata, zinaitwa na yale mawazo. Unaweza kuwa na mawazo yanafukuza hela. Una mawazo lakini yanafukuza nini? Hela zinaondoka. Zinaenda kwenye mawazo ya wenye zinaenda kwenye watu wenye mawazo ya hela.
Unawaza tu muda wote. Haki Mungu. Yaani leo. Unawaza waza tu. Bwana atasema na mtu tu. Ataniita. Maana unashangaa mtu amemwambia mtu, Mungu anaongeaga na watu wake bwana. Atanichukua leo, piga kiti moto, naenda nakula. Hapa ananipiga na nauli. Yaani huyu Mungu huyu. Hapa anakuja kushuhudia kabisa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Mbona hamsemi haleluya? Semeni haleluya. Haleluya. Anaanza kushuhudia umaskini wake. Nilikuwa na njaa. Nikasema Mungu, unajua wewe mashariki, magharibi, kaskazini na kusini una watu wako. Wanasema hunitumia watu waje waniinue. Yaani wewe unataka kuinuliwa wewe tu. Unataka watu wafanye nini? Ni maombi ya maskini. Ana claim mistari yote kwenye Biblia itakao mfavor umaskini ule. Unaanza kutafuta hadi mistari ya kwenye Biblia. Mungu amesema katika shida yangu utaniinulia watu. Wewe ndio Baba, walete watu wako. Yaani Mungu, najua unanipenda. Utaniinulia mmoja wa ada, mwingine wa kunilipia chumba, mwingine wa chakula, mwingine. Mawazo ya nani huyo? Mawazo ya tajiri anasema hivi, mimi tamtafuta mtu nimuinue. Sina hela lakini nitaanza na kidogo. Hii shilingi 500 nimpe nani ambaye hana? Dada, shika hii 500. Itakusaidia nauli. Asante, asante. Amina. Yeye anabaki hana kitu. Ambia Mungu atanipa nyingine, nimuinue mtu mwingine hapa. Mawazo ya tajiri haya. Ni mawazo ya nani? Ni mawazo ya nani? Mawazo ya maskini. Baba, ninakuamini wewe mtenda miujiza, naweza nikaamka pa mtu akaniambia chukua gari hilo. Yaani anawaza ofa ofa. Mwambie jirani, mawazo ya maskini yanawaza ofa. Mwambie jirani, utajiri sio hela, utajiri ni fikra. Na ndio maana hata ukiwa na fedha zikikujilia, kama fikra zako ni za kimaskini, utashangaa mtu ana hela lakini nenda nyumbani kwake. Ushaona mtu ana hela, ukienda nyumbani kwake unajiuliza, hivi ndio pa huyu mtu hapa? Ana hela lakini maisha yake ni maduni. Kwa sababu gani? Hela zipo lakini fikra ni ya kimaskini. Na mwingine hana hela nyingi lakini fikra za kitajiri. Nenda nyumbani kwake, kachumba kake tu hako, lakini utakuta kana TV, kana kafriji kadogo, kana friji. Yaani unaona yani ukose maji ya baridi, ukose na wengine hapa maji ya baridi mpaka enda kanunue yale ya drip, anaanza kunyonya. Fikra. Fikra. Na ndio maana kabla hujaolewa na mwanaume, mwangalie mume ana fikra gani. Nakupenda, chunguza muda wa majaribio yale ya uchumba, angalia na fikra zake. Usiseme huko kwa anafanyia TRA au anafanyia Benki ya Dunia. Anaweza akawa Benki ya Dunia lakini ana mawazo ya kimaskini. Unafika, baby naomba ninunulie nguo. Ah, mambo ya nguo jamani, sasa jamani tulime kwanza mashamba jamani, Morogoro tuvune, tuangalie namna gani tutakoboa zile mpunga na yani anawaza mambo kitu magumu magumu tu. Yani anawaza mashamba mpunga. Haya mafikra. Ukisema basi tununue hapa nyumbani wetu tuweke kazulia. Ah, haya mambo hayatufikishi mbinguni haya. Zulia ni anasa. Tujali vya rohoni kwanza, vitakavyotufikisha wapi? Anaficha kwa unajua unaweza kuwa maskini afu unajificha kwenye mistari ya Biblia. Ndio ikawa mwavuli wako humo unajificha. Kiasi kwamba mtu akija ukimpa mstari wa Biblia anashindwa hata kukungofoa hapo. Ni kama mtu aliyekimbilia kwenye kituo cha polisi. Anashindwa kwenda kumchukua. Fikra. Anawaza makorokoro. Fikra.
Shetani akikuvamia kwenye fikra, ndugu yangu, mengine hata nisiongee. Unaweza kukuta mtu hata kununua nguo ya ndani. Sasa kwa nani anaona huko ndani? Anaona nani? Ninunue mpya. Nani anaona? Imetoboka huko, imetoboka huko. Kwa nani anaona? Navaa ndani nje. Fikra. We baba nani, si ununue basi mpya. Nani anaona? Ah, kwa ndio ulinipendea hii. Yaani anakula mahali anakubana tu. Ah, basi nikupendea upendo. Sawa basi. Unafua nguo unashindwa hata. Barikiwe sana. Uangalie. Inampa mama ngumu hata kufua hizo nguo za ndani. Inabidi anafua saa 9 usiku na saa 11 anaamka kuzianua. Au anafua anazianika, inabidi afue na kanga moja kuzianikia juu yake. Kwa sababu kuna viraka visivyozibika. Matundu kama neti. Na ukimwambia kanunue mbishi kweli kweli. Alafu anakuambia, sikia, kama hutaki nitazifua mwenyewe. Una Mungu wangu akizifua mwenyewe anaenda kuanika kule nje. Kwa ni vurugu nyingi, lakini fikra ni nini? Fikra. Lakini mtu ambaye hana umaskini, yeye anaamua bwana nguo za ndani baada ya miezi 6, baada hapo unazichukua, unazichoma moto, unanunua nyingine. Sawa sawa. Au mswaki akipigia ta, baada ya muda unautupa mswaki, unabidi utumie wiki mbili, mwezi, unanunua mwingine. Sasa ukuta mswaki hadi umegeuka namna hii. Unajua sasa hapa anapigia vipi yani huyu? Si bora apigie mti tu. Lakini unakuta tu na ndio unakuta ndio wale ambao wabishi, unakuta mwanambishi na taulo lake huko hapa na nyumba kupanga, anafanya bara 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 anatuma bwana. Huko anaenda kupiga story. Yanga jana bwana, Yanga Kichuya sio amefanya sio nini, Yanga kaka kaka. Unauliza Mungu wangu mswaki. Ni roho za umaskini zikikushikilia hizo, ni fikra. Ni nini? Fikra. Niliwaambia watu fulani hivi watoto wangu, nikawaambia huyo mume kabla hujamkubalia uwe una uhakika, je, anaweza kubadilika fikra? Mjaribu kwa mawili matatu, mwambie badilike, uone je anaweza kubadilika. Je, anaweza kubadilika? Sawa sawa. Fikra anaweza kubadilika. Kuna mtu mwingine anavyoongea anabadilisha fikra. Unaona? Mwambie jirani yako wewe ni mshindi. Rudia tena, mwambie wewe ni mshindi. Mwambie unajua kwa nini wewe ni mshindi? Mwambie akujibu. Haleluya. Mshindi ni mtu gani? Ambaye fikra na mawazo yake yanamtii Kristo. Yeye huyo ni mshindi. Wangapi leo ni washindi kwa jina la Yesu? Wangapi ni washindi kwa jina la Yesu? Vita haitakukuta tena kwa jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Wangapi mbarikiwa?